Karibu mwana filamu darasa, karibu darasani, karibu tuweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na uigizaji, mambo mbalimbali yanayohusiana na utengenezaji wa filamu. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunaweza tukajifunza kwa undani kabisa kuhusiana na utengenezaji wa filamu, lakini pia uigizaji. Leo hii nataka tukajifunze namna gani unaweza kutambua kipaji chako. Namna gani unaweza kutambua kipaji chako. Hii mada nafikiri inaweza ikakusaidia hata wewe ambaye sio muigizaji, hata wewe ambaye unafanya kada nyingine yoyote ile, lakini kwa somo kama hili pia litakufaa zaidi na kuweza kukusaidia zaidi. Basi kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo unakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinarushwa ndani ya TV hii ya Steam TV ambayo imesheheni burudani na mambo mbalimbali ya kijamii na elimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku ya leo hebu tukaangalie hii mada ambayo inahusiana na namna gani unaweza kutambua kipaji chako. Kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo au nguvu aliyokuwa nayo mtu ambayo inampelekea kuweza kufanya kitu kwa ufanisi zaidi. Kipaji ni uwezo au nguvu iliyoko ndani ya mtu ambayo humpelekea mtu kufanya kitu kwa weledi mkubwa zaidi. Hiyo ndio kipaji. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kipaji na ndio tafsiri rahisi ya kuweza kuelewa nini maana ya kipaji. Lakini katika maandiko matakatifu wanasema kipaji ni kitu cha thamani ambacho humnufaisha mwenye nacho kila ageukapo. Ukisoma kitabu cha Methali, baba yetu Suleiman aliwahi kusema hivyo, akasema kipaji ni kitu cha thamani. Kwa hiyo hiki kitu cha thamani ambacho tumepewa na Mungu, unawezaje kukitambua sasa na kuweza kukunufaisha katika maisha yako kila unapogeuka kiweze kukuletea faida? Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuja kugundua namna gani unaweza ukatambua kipaji. Njia ya kwanza ya kugundua kipaji chako ni kutokana na watu wanaokuzunguka. Watu wanaokuzunguka wanaweza kukusaidia wewe kuweza kutambua kipaji chako. Watu wanaokuzunguka kivipi? Je, watu wanaokuzunguka wanasema nini juu ya kipaji chako? Wanakuambia nini? Unajua kuna mtu mwingine unaweza kuwa na kipaji lakini ukawa hujielewi, lakini watu wanaokuzunguka wanaanza kukuambia, jamaa unachora vizuri sana. Jamaa, bwana mbona unaimba vizuri sana? Bwana, unacheza mpira vizuri sana. Bwana wewe ni msuluhishi wewe. Wewe bwana, wewe bwana, wewe hujasomea wala nini, lakini mbona tukiwa tunaugua unatupa dawa hivi na hivi na watu tunapona. Kwa hiyo hiyo watu wanaokuzunguka, the way maneno ambao wanakuambia, hiyo pia ni mojawapo ya njia ya wewe kuweza kujua kipaji chako. Unaweza ukawa shahidi hata ulipokuwa shuleni kwenye kuchagua labda monitress au monitor. Unaweza ukajikuta wewe ulikuwa umekaa tu, lakini darasa zima wakakubaliana kwamba wewe uwe kiongozi wao wa darasa. Unafikiri ni kwa nini? Kuna kitu ambacho wamekiona, watu wanaokuzunguka wamekiona kwamba wewe una kipaji cha kuwa kiongozi, una kipaji cha kuweza kuwaongoza watu. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka ni sehemu mojawapo ya kujua kipaji chako. Kwa hiyo watumie vizuri watu wanaokuzunguka ili uweze kutambua kipaji chako vizuri. Na hii pia ni somo ambalo litafuata siku nyingine, unawezaje kuambatana na watu ambao wanaweza kuwa na mafanikio katika maisha yako, kwa sababu unaweza ukazungukwa na watu ambao hawana faida yoyote katika maisha yako. Namna gani uweze kuchagua kundi la marafiki ambao linaweza likakusaidia wewe kuweza kufikia mafanikio yako na malengo yako. Kwa hiyo pia ni somo lingine, lakini kwa leo ondoka na hii kwamba watu wanaokuzunguka wanaweza kukusaidia wewe kuweza kujua kipaji chako. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuweza kugundua aina ya kipaji chako. Ya pili ya kugundua kipaji chako, jichunguze wewe mwenyewe binafsi katika mambo mengi ambayo unayafanya. Ni jambo gani unalifanya kwa furaha? Ni jambo gani ukilifanya unafurahi kulifanya, unapenda kulifanya, unapenda kulirudia rudia kulifanya? Ni jambo gani hilo? Wewe unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa engineer, unaweza ukawa whatever and whatever, lakini unafurahi sana ukikaa mbele ya watu na kuanza kuwafundisha, kuanza kuwaelekeza. Kama una watoto nyumbani, kuwafundisha unajisikia raha. Una wadogo zako kufundisha, yani unajisikia raha sana, yani unafurahi sana kuliko hata kazi unaoifanya, kuliko hata udaktari uko nao, kuliko hata engineering uliokuwa nao, kuliko chochote ambacho unakifanya, lakini kufundisha unaenjoy zaidi kuliko vitu vingine. Hiyo pia ni mojawapo ya njia ya kuweza kujua kilichopo ndani mwako ni kitu gani. Ni kitu gani ambacho unakifanya ukiwa unafurahi na unakifurahia na unapenda kukirudia rudia sana. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kugundua kipaji chako. Njia ya tatu ya kuweza kugundua kipaji chako, jambo gani ambalo linachukua muda mwingi kulifanya katika maisha yako ya kila siku.
Yaani yawezekana sawa ukawa wewe ni mwajiriwa wa eneo fulani, ukawa umejiajiri sehemu fulani, lakini katika ratiba yako ya kila siku kuna jambo ambalo linawezekana likawa sio rasmi au linaweza likawa rasmi, lakini linakuchukulia muda wako mwingi sana kulifanya kuliko jambo lingine lolote lile. Kwa hiyo ichunguze vizuri. Ukikaa vizuri, ukiangalia vizuri, utakuja kugundua kwamba hapo kuna nguvu yako yaweza kugeuka na kuweza kunufaisha katika maisha. Hiyo pia ni njia mojawapo ya kuweza kugundua kipaji kilichopo ndani mwako. Ni kitu gani ambacho unatumia muda mwingi sana kukifanya kuliko jambo lingine lolote lile. Kugundua kipaji chako. Njia nyingine ya kuweza kugundua kipaji chako ni njia ya kujifunza. Ni njia ya kujifunza. Njia ya kujifunza kwa maana gani? Ni njia ya kusoma. Kwa mfano kama hapo unapoona kuna filamu darasa, unapofika hapa unapolisikia tu somo ule sana filamu darasa, unashikia ndani yako moyo wako unalipuka. Ah, filamu darasa, what is filamu darasa? Naweza kupata kitu gani? Yaani unakuwa interested kuweza kujifunza kitu. Kwa hiyo hiyo pia ni mojawapo ya njia ya kuweza kugundua kipaji chako. Kuna watu wengi sana hawakuweza kugundua vipaji vyao, lakini mpaka walipoenda darasani na kuweza kujifunza, walipojifunza wakaja kujigundua kwamba kumbe tuna kipaji cha namna hiyo. Kwa mfano kama ukija kuangalia taifa la Uingereza, kuna wachezaji ambao wanacheza mpira, lakini wachezaji wale ukiangalia kwa kuzaliwa na wazazi wao, ukifuatilia historia zao, hawakuwa kabisa na malengo wala madhumuni ya watoto wao kuwa wacheza mpira, lakini walipoamua kuwapeleka kujifunza mpira kwenye academy, wakaja kuibuka kuwa wachezaji wazuri na wakubwa na wakutumainiwa. David Beckham, Paul Scholes, Wayne Rooney, hawa ni wachezaji wa Kiingereza ambao ukifuatilia historia zao nyuma, wazazi wao hawakuwa kabisa na malengo ya kuona kwamba watoto wetu wanaweza kuwa na kipaji. Labda tuwapeleke tu kwenye academy hizo wakafurahi na wenzao, wakacheza cheza na wenzao, wakati wa muda wa masomo ukipita waende wakafurahi na wenzao, lakini mwisho wa siku katika kujifunza, kuwapeleka peleka wakajifunze, katika kujifunza wakaja wakagundua kipaji kilichopo ndani mwao. Kwa hiyo pia njia ya kujifunza pia ni njia mojawapo ya kuweza kugundua kipaji chako pia. Kwa hiyo hata hapo ulipo jaribu kutafuta elimu ya kitu ambacho unakipenda ukifanya, kifuatilie na uweze kujifunza zaidi. Yawezekana ukiingia kwenye darasa zaidi utakuja kujipambanua na kujigundua kwamba hiki kipaji nilichokuwa nacho ni kipaji ambacho kinaweza kikanufaisha au ni kipaji ambacho hapana, hii sio kipaji changu. Mimi naweza nikachagua kipaji kingine. Hiyo ni njia mojawapo pia ya kuweza kutambua kipaji ulichonacho. Basi mwana Filamu Darasa kwa siku ya leo naomba tuweze kuishia hapa, tutaendelea tena hadi wakati mwingine. Ulikuwa nami Steven Mapunda katika Filamu Darasa Tanzania. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.